Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, karibu sana katika Political Theatre, kipindi maalum ambacho tunapata nafasi ya kuweza kujadili mambo mbalimbali ya kisiasa, kwa maana kwamba hiki ni chumba cha upasuaji wa kisiasa. Tunapata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali mashuhuri, lakini pia viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa pamoja na makada wa vyama hivyo na wachambuzi mbalimbali wa kisiasa. Na leo hapa nitakuwa na Antipas Pamba, yeye ni msaidizi wa mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Milenia 3 kata ya Kimara, na tutakuwa hapa tukijadili masuala kadha wa kadha. Antipas, karibu sana. Na nimefurahika sana kukutana na wewe leo hii katika chumba hiki cha upasuaji wa kisiasa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwanza Antipas, natamani sana kufahamu, nataka nijaribu kuangalia katika upande wa UVCCM kwanza, tuanzie hapo kwa sababu tunazungumza kama vijana. Natamani kufahamu jinsi gani ambavyo UVCCM inafanya kazi zake ama inajiendesha shughuli zake inazifanya vipi?
Kwa mujibu wa kanuni za Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ukisoma utangulizi unaeleza UVCCM ni tanuri la kuoka vijana. Wako chini ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinaongoza jumuiya tatu: wazazi, UWT na UVCCM. Jumuiya ni mfumo ambao umewekwa ili kukirahisishia chama kufanya kazi na makundi haya. Vijana, wazazi ni watu wazima. Ambayo lakini kwa sehemu ukitaka kupata kadi ya wazazi sio lazima uwe mzee. Kuna umri kijana akishafika anapata tu kadi ya UVCCM. Unapata, unaelewa. Hata mimi saa hizi naweza nikachukua kadi ya UVCCM na nikachukua kadi ya wazazi. Na UWT ni jumuiya ya wanawake. Umoja wa Wanawake Tanzania iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Vijana tunao wajibu kwanza wa mwongozo wetu, kanuni zetu zinaeleza vijana tunao wajibu wa kukisemea chama, ndio kazi kubwa ya vijana. Lakini pia Jumuiya ya Umoja wa Vijana ina mashina, iko kwenye ngazi zote, kuanzia ngazi ya tawi mpaka ngazi ya taifa. Kama ulivyo muundo wa Chama cha Mapinduzi, tawini kuna kiongozi wa tawi, wilayani, kwenye kata unapanda wilayani, unapanda mkoani, unapanda ngazi ya taifa. Kazi kubwa ni kusimamia shughuli za maendeleo, kupokea maelekezo ya Chama cha Mapinduzi juu ya namna tunavyotekeleza siasa ya CCM katika ngazi zote kulingana na ngazi hizo nilizokutajia. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi kubwa ya jumuiya. Lakini lingine, vijana ni walinzi wa chama. Ulinzi wa chama, sisi sio wanajeshi kama watu wanavyofikiri. Ulinzi wa chama ni katika kusemea chama, kutoa maelezo ya kina kama kuna miradi imefanyika na serikali yetu ya CCM na bado watu hawajaelewa, wanapotosha wengine. Kazi kubwa ya vijana ni kutoa maelezo ya kina, kwa nini hiki kiko hivi, kabla hata kusubiri wale wenye dhamana kusema chochote.
Sawa, kama kiongozi wa UVCCM,
Ndio.
Unaamini ama unaona vijana, ukiachana tu na vijana ambao wapo ndani ya umoja huu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, vijana wengine katika nchi wanauelewa kiasi gani na masuala ya siasa za nchi zao, nchi yao na maisha Tanzania?
Pengine Tunatakiwa tukubali ukweli kwamba hivi tunavyozungumza vijana wana clue. Clue ni maelezo machache kidogo juu ya namna mambo yanavyokwenda. Kwa sababu kwa nature ya vijana tunapenda kufuatilia mambo ambayo yana shauku, mambo ambayo yanagusa hisia, lakini kwa sehemu kubwa tukiulizana, je, vijana wetu wanafahamu namna ambavyo serikali inafanya kazi? Pengine asilimia kubwa watakuwa wanashindwa kujibu swali hilo. Je, vijana wetu wanafahamu ili diwani afanye kazi na maendeleo yaletwe katika kata, lazima aende kwenye kikao cha halmashauri akatoe hoja, akajenge hoja kwa madiwani wenzie ili atengewe ujenzi wa barabara fulani na sio diwani mwingine.
Unanielewa? Vijana wanafahamu kwamba nchi yetu tunavyokusanya rasilimali lazima tuzitawanye, tuzigawanye kwa kila mmoja ili tusiwe na maendeleo ya sehemu moja na nyingine imedumaa kwa maendeleo. Hayo mambo kwa sehemu kubwa vijana hawayafahamu. Lakini vijana wanajua kitu kimoja, wanajua trending issues. Ndio maana taarifa zinazohusu serikali ambazo zimekuja katika namna ya udaku wanakuwa wanazifahamu sana kuliko taarifa juu ya namna mradi labda wa barabara ulivyokwenda na kufikia. Je, changamoto ilikuwa wapi? Nini kilikwama? Mradi umefikia hatua gani? Hiyo inaweza ikawa ngumu kwa kijana kufahamu, lakini taarifa ya udaku anaifahamu.
Pengine unahisi tatizo sasa itakuwa ni nini mpaka vijana wanakuwa hivi?
Tatizo ni kwamba serikali ina mfumo rasmi wa utoaji wa taarifa. Inamhitaji kijana mwenyewe kuchukua hatua madhubuti ya ufuatiliaji kwenye mifumo rasmi. Serikali haiwezi kutoa taarifa kama anavyotoa Mange Kimambi, unanielewa vizuri? Serikali haiwezi kutoa taarifa kama anavyotoa Maria Tshai Sarungi, unanielewa vizuri? Sasa kwa nature ya vijana ni watu wa kutaka kuona mambo yamekimbia kwa haraka namna gani. Sasa mfumo wa serikali uko rasmi na urasmi wake unakuwa ili kuzuia upotoshaji, kuweka credibility ya taarifa. Nikisema neno credibility sijui kama naelewa. Yaani ile taarifa uhalali wake, unanielewa?
Uhalali wake.
Kuna taarifa zinatoka lakini unakuta zina changamoto. Hasa mpaka serikali imetoa taarifa lazima ikaguliwe, lazima ikaguliwe, lazima ichunguzwe, iwekewe utaratibu na nini. Hizo zote hazipo katika mfumo wa kawaida ambao vijana wanategemea kupata taarifa. Vijana wanategemea kupata taarifa kwenye mtandao. Unataka taarifa ya mikopo ya 10% ya vikundi vya vijana, kijana unazitoa wapi taarifa? Nenda kwenye kata yako, nenda kwenye kata yako kaulize.
Lakini tufahamu kwamba dunia inahama kutoka kwenye ulimwengu huo wa kufika maeneo sehemu husika, na tunahamia katika teknolojia ambayo inahusisha pia ukuaji wa mitandao ya kijamii. Kwa nini serikali isifanye utaratibu ambao utawawezesha pia vijana kupitia mitandao hii kuweza kupata taarifa?
Serikali inafanya utaratibu wa kuwawezesha vijana. Sio kwamba serikali imepotea. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii kafuatilie ofisi ya waziri mkuu utakuta kuna page. Nenda kafuatilie ofisi ya rais utakuta kuna page. Kafuatilie wizara zote utakuta kuna page. Lakini taarifa zake lazima zichakatwe. Sasa mimi nakupa homework moja. Kaangalie idadi ya followers walioko kwenye Wizara ya Kazi, Ajira na Vijana, halafu kaangalie idadi ya followers walioko kwa Mange Kimambi, ndio utaelewa ninachokieleza.
Sambamba na hilo Sawa, sambamba na hilo, wewe unatoka kwenye umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Lakini kumekuwa na kusemekana kwamba vijana wa UVCCM wengi ama karibia wote wana hali ile wanasema uchawa, hili neno linatumika sana kwamba vijana wa UVCCM ni machawa.
Tofauti ni mkubwa sana kabisa.
Ni kweli kwamba vijana wa UVCCM ni machawa?
Nafikiri tu ni nadharia ambayo vijana wengi wamekuwa wanaipotosha, na chawa ni neno la msimu ambalo limezuka hivi karibuni. Na mi nasema inapotoshwa kwa sababu ukitazama, mimi leo nikitoka hadharani nikasema Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga standard gauge railway, ametoa ruzuku za mbolea kwa wakulima. Nikaenda nikaambia watu kuna pesa za kuwawezesha kaya maskini zimetolewa. Nikiweza kuambia rais ameunda tume ya kodi kushughulikia masuala ya kodi kwa wafanyabiashara, na umeona migomo imetatulika, watu wataniambia mimi ni chawa. Sasa jambo la kujiuliza, je, mambo yale niliyoyasema yamefanyika hayajafanyika? Kama mambo yale yamefanyika, uchawa uko wapi? Na kama tafsiri ya chawa ni kusema kile kilichofanyika au vile ambavyo vipo katika uhalisia, basi tutakubaliana na ukweli kwamba vijana wa Chadema ni machawa, vijana wa ACT ni machawa, vijana wa NLD ni machawa. Kwa nini? Kwa sababu We nenda Instagram kaangalie ndugu Lissu anavyosifiwa. Nimewahi kuwaeleza siku moja, hawa wenzetu wakimsifia Lissu, chuma, anajua sheria, mtu ambaye ana madhubuti wa kusimamia haki, wakimsifia hivyo Lissu, huo sio uchawa? Alafu sisi vijana wa CCM tukisema Samia amejenga standard gauge railway, ameikamilisha. Tulikuwa na daraja la Kigongo Busisi lile limekamilika. Vitu ambavyo ni tangible, achana na mambo ya maneno, vitu ambavyo unaweza ukambeba mtu leo ukaenda ukamsimamisha, unaona ile lile ni daraja, umeelewa, limejengwa na serikali ya CCM, kiongozi mkuu wake ni Rais Samia, unaelewa vizuri, ndiye ameelekeza fedha zile za maendeleo zishuke kule, anakuambia wewe chawa. Ndio maana nimesema na narudia kusema, jambo la uchawa limetafsiriwa vibaya, limetafsiriwa vibaya. Na mimi nasema huu ni msimu tu kama misimu mengine. Kule shule ya sekondari tulisoma kitu kimoja kinaitwa register, halafu tukasoma jambo moja linaitwa nini? Ukiacha register kuna jambo tulisoma ni maneno yanayozuka katika kipindi fulani.
Misimu.
Misimu ni maneno yanayozuka katika kipindi fulani, na pengine huenda yakapotea, ila yanapokomaa yanaingizwa kabisa katika mfumo rasmi. Unanielewa?
Sawa.
Ndicho ninachokiona mimi
Sawa. Kuna utaratibu wa kugawa kadi za wanachama kwenye Chama cha Mapinduzi.
kabisa.
Sasa swala hili limekuwa likizungumzwa kwamba wakati mwingine watu wengi wanatafuta kadi za Chama cha Mapinduzi na kuzitumia kama kilainishi katika michakato yao ya kutafuta ajira. Hili swala lina ukweli? Ni kweli kwamba ukiwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi ni rahisi kupata ajira?
Chukua kadi ya Chama cha Mapinduzi, nenda kaombe ajira Clouds, wakikupa njoo uniambie.
Lakini wanasema kwamba sana sana katika taasisi za serikali, kwenye taasisi za serikali ni rahisi sana kupata ukiwa na kadi ya chama.
Sasa ngoja nikwambie jambo moja. Unajua, kwa mfano mimi nataka nikueleze jambo moja kwamba ukisema hivyo, waajiri wengi, takwimu zinaonyesha, takwimu data zinaonyesha waajiri wengi ni private sector. Waajiri wengi nchi hii ni private sector. Hilo halina ubishi. Kwa hiyo tutakubaliana kwanza, kama waajiri wengi ni private sector, kadi yako ya wanachama wa CCM haihusiki. Kwa hiyo sehemu kubwa ya ajira, kadi yako ya wanachama wa CCM haihusiki. Hilo la kwanza. La pili, nataka kujibu hiyo hoja ya kadi ya CCM. Kadi ya CCM ina maana gani hasa katika ajira ya mtu?
Ndio nataka kufahamu pengine kutoka kwako wewe.
Labda nataka nikueleze tu ni pengine ni dhana ambayo watu wamejiwekea kwamba kwa sababu chama CCM ni chama tawala ambacho kwa kweli hauwezi ukapinga jambo hilo, pengine hata wafanyakazi wa kiserikali wana vikadi vile vya Chama cha Mapinduzi, wanazo kadi zile, unaelewa vizuri, basi wanaweza wakakuona kama mwenzao. Hiyo ni dhana potofu, hiyo ni dhana potofu. Mimi nakupa mfumo wa uajiri ndani ya nchi yetu ukoje? Mfumo wa uajiri ukoje? Mfumo wa uajiri unajaza ajira poto, mfumo rasmi unajaza ajira poto, unatuma. Katika kutuma maombi kuna sehemu unaambiwa weka kadi ya Chama cha Mapinduzi. Katika maombi yale unapotuma kuna sehemu unaambiwa jaza namba ya kadi ya Chama cha Mapinduzi. Je, unapoomba hivyo usipofanya jitihada mwenyewe za kuwatafuta viongozi kwenda kuwalaghai, utaonana naye kiongozi kumuonyesha kadi yangu ya Chama cha Mapinduzi ni hii? Tuambizane katika uhalisia, ni wapi unaona hiyo gap? Ni wapi unaona hiyo? Kwa sababu tunazungumza mfumo rasmi. Wale wanao uchekechua mfumo si lazima wawe wana CCM. Tunaweza tukasema kwamba wako baadhi ya watu ambao wanapotoa maana ya uajiri na pengine ni watumishi wasio na miiko ya uajiri, ambao hata wewe ukiwa na connection naye yule bila kadi ya CCM mnaiva na yule mtu anakuchukua anakuingiza kwenye mfumo ukiwa tayari umekwisha kufanyaje, umekwisha kuomba. Kwa hiyo hii tatizo la kwamba watu wanaomba ajira na hawapati, kwanza watu ni wengi, lakini la pili, kama kuna upendeleo, huo upendeleo usinasibishwe na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu upendeleo unafanywa na muhusika. We nenda na kadi yako ya Chama cha Mapinduzi, asiwepo mtu ambaye unafahamiana naye pale. Unanielewa? Mambo ambayo serikali ya CCM tunapinga jambo hilo. Vijana wa CCM ni miongoni mwa vitu ambavyo tumeelekezwa katika kanuni zetu kupinga unyonyaji na udhalimu na upendeleo wa aina yoyote. Unanielewa? Haya ni mambo ambayo katika maisha ya kawaida kabisa tunakupeleka kwa mwajiri. Wewe ukiwa na mshikaji wako atakubeba wewe kuliko mwingine. Sasa kunasibisha jambo hili na CCM ni kukionea Chama cha Mapinduzi.
Pengine swala la tatizo la ajira limeanza kuzungumzwa muda mrefu. Ukirejea nyuma utarejea tangu utawala wa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Katika kampeni zake alizungumza swala la ajira, akaja Jakaya Mrisho Kikwete akazungumza kuhusu swala la ajira, akaja John Pombe Joseph Magufuli naye akazungumza hivyo hivyo.
Hatuwezi kuacha kuzungumza swala la ajira.
Nataka tujaribu sasa kuzungumza. Hatuwezi kuacha kulizungumza, lakini katika kipindi chote hiki ina maana yake Chama cha Mapinduzi pamoja na kipindi chote hicho kimeshindwa kabisa kutoa suluhu ya swala hili.
Hatuwezi kuzungumza swala la ajira kuacha, hatuwezi kuacha kwa sababu it is not a problem in Tanzania only. Zingatia maneno hayo nimeeleza, sio tatizo lililopo Tanzania pekee. Nchi ambazo ni precedent, vionyeshi pa kuchungulia, liko tatizo la ajira. Nenda Hispania. Unanielewa vizuri? Sasa tunaulizana, Hispania wameshindwa kulitatua tatizo la ajira? Sasa tunatakiwa tuwe kama wasomi kufanya uchambuzi wa kina, kwa nini ajira ni tatizo? Unanielewa vizuri? Kwanza lazima tukubali ongezeko la watu duniani ikiwemo Tanzania limekuwa kwa kasi kubwa, lazima tukubali. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kuwaajiri watu wote kwenye serikali. Na kama hivyo ndivyo serikali inafanya jitihada za kuwezesha private sectors. Serikali inafanya jitihada. Sasa Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake kimeweka sera ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo kulingana na shughuli za uchumi zinazofanyika katika maeneo husika. Kwa mfano, unazungumzia Tanga kule watu wanalima machungwa kwa wingi, tuanzishe pale kakiwanda kadogo ili yale machungwa badala ya kuoza pale tuyachukue, yasindikwe, hata yakae muda mrefu yakauzwe. Unanielewa? Duniani kote nchi zote zinafanya jitihada ya kupambana na tatizo la ajira kwa sababu ya ongezeko kubwa la watu ambalo kwa kweli ni tishio, sio Tanzania pekee, dunia nzima. Kwa hiyo huwezi kusema Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutatua tatizo la ajira. Unachotakiwa kusema ni kwamba bado chama kimeendelea na mapambano ya kuhakikisha watu wetu wanapata ajira. Hilo tunaweza tukakubaliana. Na mapambano haya sio ya Chama cha Mapinduzi. Chama chochote cha kisiasa duniani kitakachoshika serikali kitaendelea na mapambano hayo, kwa sababu hata nchi zilizoendelea zote zina tatizo la ajira.
Sawa, umesema mwanzo kabisa wakati tunaanza kuzungumza hapa kwamba moja kati ya jukumu la UVCCM pia ni kukisemea chama, lakini pia pale ambapo kuna kuwa na taarifa za upotoshaji mnatoka kwa ajili ya kuzungumza. Hivi karibuni tumeshuhudia mara nyingi matukio yamekuwa yakitokea hapa nchini yakihusisha vijana, wengine wamekuwa wakipotea, wengine wamekuwa wakitekwa, na nyinyi kama vijana, wale waliopotea wengine ni vijana wenzenu kama kina Dedith Soka, wapo na wengine wengi ambao waliwahi kupotea na taarifa zinasema kwamba yawezekana wametekwa. Kwa nini huwa hamzungumzi kuhusu haya sasa, pengine kama vijana wenzenu kusema kwa namna gani ambavyo
Hapana, watu tunasema, lakini sasa utaratibu wa namna vijana wa CCM wanavyosema uko tofauti na namna vijana wa Chadema, ACT, CUF wanavyosema. Sio tu kwenye maswala kama hayo, mpaka kwenye maswala sensitive ya nchi. Unaelewa vizuri? Namna mwana CCM anavyokuja kuaddress mambo ni tofauti sana na kijana wa Chadema anavyokuja kuaddress mambo. Chama chetu kimejengwa katika msingi wa kujenga utulivu.
Utulivu. Ndio maana hata inapotokea catastrophe kubwa ndani ya chama unaona watu wako calm, unanielewa vizuri. Namna ya usemaji, sisi tumeandika barua, amepigwa Padre Kitima, CCM ilitoa waraka, unanielewa vizuri, ilitoa waraka wa kulaani jambo lile, na sio huyo tu, wengi CCM imetoa waraka, unaelewa, wa maandishi. Sasa sisi tunaposema hivyo, wenzetu wanategemea si tupige kelele kama wao, unaelewa. Wao wana mfumo wao, free fulani free fulani, namna gani. Chama hakifanyi kazi hivyo, na hii sio kwenye jambo hili tu. Chama chetu, umenielewa vizuri, kimeendelea kukemea matukio ya utekaji na matukio ya watu kupotea toka zamani. Alipopigwa risasi Lissu, Humphrey Polepole akiwa katibu mwenezi taifa alitoka kusema na kukemea, unanielewa? Lakini haikuwa story, unanielewa? Sasa hapa issue ni story mjini, story. Ndio nimekuambia vijana wengi wanapenda mfumo wa kulipuka. Ehe, ukienda kwa kulipuka wao wanakupokea kwa wingi. Kwa unaweza ukakuta taarifa zote zimetoka, lakini taarifa iliyokwenda kama story ni taarifa ya wenzetu kutokana na nature ya ufanyaji kazi wao ambayo ni tofauti na CCM. Halafu ufanyaji kazi huo ndio unaleta uimara wa vyama hivi. Chama cha Mapinduzi, namna ambavyo kimekuwa na utulivu mkubwa, kimekuwa na uwezo mkubwa wa kuhandle pressure za ndani kwenye michakato ya ndani. Wewe umeona Chadema mfumo wao wa kufanya kazi, walipoingia tu kwenye uchaguzi wa one on one, kwa sababu nyuma huko pengine Mbowe walikuwa wanampitisha tu, hakuwa anagombea na mtu. Walipoingia kwenye uchaguzi wa one on one, unafikiri bado kuna chama pale? Kwa sababu mfumo wao huo hauna utulivu. Sasa umelipuka, na kwa kweli tunamwona Mbowe aliyekabidhiwa chama karibia miaka 20 amekimbia moja kwa moja kwenye chama chake. Mbowe, wewe unashindwa kwenda kumsalimia Lissu gerezani, unakwenda kwenye dira ya taifa, Dodoma, unashindwa kwenda hapo Ukonga. Kwa nini?
Kwa hiyo wewe unahisi Mbowe ana makosa kwa kufanya vile?
Sisemi ana makosa, lakini nawaeleza watu namna ambavyo hivi vyama vimeshindwa kusimamia internal affairs za ndani, kwa sababu namna ya utendaji wake wa kazi ni wa kulipuka. CCM hata kuwe na changamoto ndani ya chama, huwezi kuona chama kinalipuka. Wengi wanaona kama CCM hivi inakosea kwa namna inavyofanya kazi kwake, imekuwa inafanya kazi kwa utulivu. Ndio uimara wa chama chetu, ndio maana hatujawahi kuuacha.
Lakini huwa kuna minyukano inatokea ndani ya chama,
Ni jambo la kawaida. Ndio maana afya ya siasa ni minyukano. Hauwezi ukawa na chama ambacho kila mmoja anafikiria hivi, ni chama au mawazo ya mtu mmoja. Afya ya siasa ni minyukano.
Sawa, tutarejea hapa. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, bado tupo katika chumba cha upasuaji wa kisiasa. Hii ni Political Theatre. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukupitisha na tunachambua mambo kadha wa kadha ya kisiasa, na leo nipata nafasi hapa ya kukutana na Antipas Bamba. Yeye ni msaidizi wa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni katibu wa UVCCM Milenia 3 kata ya Kimara, na bado tunaendelea kuweza kuyapitia mambo kadha wa kadha. Usiondoke. Antipas, kuna swala zima la kuna chama hapa nchini chenyewe huwa kikifanya mikutano ya kisiasa hata watu watatu tu huwa tayari kuna kama vile hali fulani ya tahadhari huwa inatolewa, jeshi la polisi dola linafika kuweza kuzuia ile mikutano.
Naam.
Lakini nyinyi Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini nyinyi Chama cha Mapinduzi huwa mnafanya mara nyingi tunaona na mikutano yenu inafanikiwa.
Chama gani?
Nyinyi huwa mnafanyaje mpaka chama chenu kinakuwa hakikutani na hizi maagizo mara mazuio ya chama cha
Utulivu wa CCM ndio ushindi wake. Utulivu wa CCM ndio ushindi wake. Katika mazingira ambayo chama kinakwenda kufanya mkutano wa hadhara halafu kinasema tunakwenda kukinukisha, jeshi la polisi haliwezi kukaa kimya, kwa sababu wanaofahamu jeshi la polisi wanajifunza wale wa jamaa kwamba kuna nia ovu na tendo ovu. Kabla ya kufanya tendo ovu inatangulia nini? Nia ovu. Unanielewa vizuri? Sasa katika mazingira ambayo Huyu mtu anakwenda kufanya mkutano wa kampeni ya kisiasa, halafu anakwenda tunakwenda kukichafua pale, kuleta vurugu.
Lakini kuna wakati Kuna wakati wanasema wanafanya mazungumzo ya amani.
kabla hata ya mkutano wenyewe. Jeshi lazima lichukue tahadhari.
Kuna wakati wanasema tunafanya labda mkusanyiko wa amani, labda tunakwenda kuwaona ndugu zetu. Hivi karibuni tumeona wanasema tunakwenda kuwaona ndugu zetu ambao ndugu wa zile familia za watu ambao waliweza kupotea au kutekwa. Hiyo imekaaje?
Sasa mimi si jeshi la polisi, kwa hiyo siwezi kutolea maelezo jeshi la polisi.
Ndio maana nasema sasa nyinyi huwa utulivu.
Sisi utulivu wetu. Unajua changamoto ni kwamba unaweza ukawa unafanya jambo zuri lenye tija kwa namna ambayo ndani yake kuna jambo baya limesharatibiwa pia. Unaelewa vizuri? Sasa sitaki kusema kwamba mambo yanayofanywa na chama cha upinzani pengine yanakuwa na mambo underground. Jeshi ndiyo lina mandate hiyo. Mimi sio mchunguzi, siwezi kulizungumzia jeshi la polisi, lakini mara zote jeshi huwa linachukua hatua pale ambapo lina suspect kuna jambo ambalo haliko sawa. Hilo ndilo ninaloweza kulisema. Unanielewa vizuri?
Sawa. Wakosoaji pamoja na wanaharakati wamekuwa wakikosoa Chama cha Mapinduzi wakisema kwamba hata baada ya miaka 60, zaidi ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, bado imeonekana hata yale aliyoyaleta hayaendani na muda huu ambao tulionao, wakisema kwamba walihitaji pengine wangekuwa mbele zaidi.
Tungekuwa mbele kwa kiwango gani?
Ndo najaribu kuzungumza kuhusiana na hilo.
Sasa unabidi watuambie wakosoaji kwamba hapa Tanzania tumechelewa, si ndio? Tulitakiwa tuwe mbele kwa kiwango hichi. Unajua kwa nini nimeuliza swali hilo? Tunajifananisha na nchi kama Marekani ambazo zimepata uhuru miaka 200 nyuma. Unanielewa vizuri? Unafikiri Tanzania ndani ya miaka 200 itakuwa hivi tulivyo?
Tuachane na hilo.
Pengine Dar es Salaam yote ikawa na magorofa hii.
Nadhani kuna baadhi ya vitu ambavyo pia wamekuwa wakilalamikia, hususan masuala ya rushwa pamoja na ufisadi.
Una Vitu gani?
Hivi
Katika East Africa,
unajisikiaje kuwa katika chama ambacho ndani ya miaka 60 inaonekana kimeshindwa kukomesha rushwa na ufisadi?
Niambie nchi gani duniani imeshindwa, imekomesha rushwa na ufisadi?
Tunazungumzia Tanzania.
Tunachokizungumzia ndo nataka kusema ni kama vile Yesu siku moja alikwenda kwa wanafunzi wake akawaambia hivi, masikini hawatakoma kamwe katika uso wa dunia. Unanielewa? Halafu ni kama jambo hilo unalolisema ni kama mtu anasema watu hawatatenda dhambi. Au unasemaje, unajisikiaje kwamba Mwenyezi Mungu amekaa na watu katika Tanzania na ameshindwa kuzuia watu wasitende dhambi? Unanielewa? Jambo ambalo kwa kweli litakuwa ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu rushwa ni matokeo ya uchoyo, greediness, ambayo kwa asili ni tabia ya mwanadamu. Unanielewa? Kwa asili uchoyo ndio unaletelezea rushwa. Mtu anataka yeye apate peke yake, kuto kutosheka. Unanielewa vizuri? Mambo kama hayo ni asili ya mwanadamu kitabia. Ndiyo maana tunafundishwa kila siku kutengeneza tabia njema. Tabia njema haiji by default, inafundishwa. Tabia mbovu inakuja automatic. Ukimwacha tu mtu bila uangalizi, tabia mbovu anaipata. Ndiyo asili ya binadamu. Unanielewa? Sasa tunazungumzia rushwa. Miongoni mwa nchi ambazo kwa kweli tunachotakiwa kusema ni kwamba tunajitahidi kudhibiti vitendo vya rushwa. Sasa ile hutakiwi kuisema general kama ulivyosema, lazima uiweke katika scale. Scale kwa mfano unasema 1 to 10, 1 kati ya 10. Tuko wapi? Unanielewa? Mimi ukiniuliza swala la rushwa, ninakiri rushwa ipo. Chama cha Mapinduzi kinasema katika ahadi zake za CCM, ahadi namba 5, rushwa adui wa haki, sitatoa wala kupokea rushwa wala mapato ya siri. Unanielewa vizuri? Sasa Ulitakiwa tuje hapa tuwe na discussion pana kwamba ni kwa namna gani Tanzania imepambana na rushwa, na tufanye comparativity kati ya Tanzania na nchi jirani. Tazama East Africa, ni nchi gani inaongoza kwa kupinga rushwa? Je, sisi na Kenya ni wakina nani wanatoa rushwa na kupokea zaidi? Ehe, sisi na Uganda ni wakina nani wanatoa rushwa na kupokea zaidi? Unagundua sisi tuko mbele. Ehe, sisi na South Africa ni wakina nani wanatoa na kupokea rushwa zaidi? Rushwa Zimbabwe na Tanzania ipi imekithiri? Ehe, hatuipigii chapuo rushwa, tunaikemea rushwa na tunataka tuangalie mapambano ya rushwa. Utagundua nchi zote nilizokutajia, Tanzania imepiga hatua kupambana na rushwa kuliko nchi zote hizo nilizokutajia ambazo zinaheshimiwa.
Sawa. Antipas, sasa hivi kumekuwa na minong'ono na vuguvugu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Oktoba 29.
Ndio.
Vijana inaonekana ni kama kuna namna wana organize kufanya maandamano hiyo Oktoba 29. Na hakuna chama chochote ambacho kimeonekana ama kimejihusisha na hilo moja kwa moja, isipokuwa tu ni watu binafsi ambao wameonekana kuyachochea kufanyika kwa maandamano hayo. Kama kijana, utashiriki maandamano hayo kama yatatokea?
Oktoba 29 nitakwenda kupiga kura, halafu nitarudi nyumbani kutulia kusikiliza matokeo ya uchaguzi.
Pengine unadhani maandamano hayo yanaweza kuwa na athari kiasi gani kama yana athari kiasi gani kama yatatokea?
Siyaoni maandamano Oktoba 29.
Kwa nini huyaoni maandamano? Na tunafahamu maandamano yanayotokea kwenye mitandao ya kijamii kwenye nchi mfano Nepal, nchi kama Indonesia, Ufaransa hivi karibuni yote yalitokea, hata kwa majirani zetu Kenya, yote yalianza kuorganiziwa kwenye mitandao ya kijamii.
Fuatilia historia za nchi, umenielewa? Fuatilia historia za nchi hizi. Nchi hizi zina utofauti mkubwa. Kenya hawajaanza maandamano leo, miaka ya 70 wamefanya maandamano. Asili yetu wa Tanzania ni watu wa kusikilizana. Ndio maana watu wanashangaa, mbona tunaambizana tukafanye uhuni halafu najikuta mwenyewe. Asili yetu, kwa asili sisi ni watu wa kusikilizana. Kwa asili hiyo ninayokuambia, siyaoni maandamano.
Lakini unadhani maandamano haya kwa jinsi ambavyo yanadaiwa kwamba ni kudai haki na uhuru na demokrasia ya kweli, unahisi hivyo vinavyodaiwa havipo?
Sasa unajua maandamano ya kudai haki ni ya halali? Ni halali? Ehe, maandamano yanaruhusiwa kikatiba. Je, ni halali? Yamepewa kibali? Ehe, lengo la maandamano ni nini? Watu wanasema kwenda kuzuia uchaguzi. Aha, unauzuiaje uchaguzi? Ehe, wewe unauzuiaje uchaguzi ukishaandamana? Unakwenda kupiga watu kwenye vituo vya kupiga kura? Ehe, unakwenda kufukuza watu wasipige kura? Ehe, au ukiandamana barabarani ndio unauzuia uchaguzi? Hauwezi kuzuia uchaguzi kwa kutembea barabarani. Unauzuiaje uchaguzi? Watu wako wanapiga kura, unauzuiaje uchaguzi wewe unatembea barabarani? Unagundua kama ni maandamano ya amani yanawezekana kufanyika. Ehe, lakini pamoja na kufanyika, sio ni watu wengi wakifanya jambo hilo. Lakini kama ni maandamano ya fujo, ninaona watu hawa wanakumbana na mkono wa dola. Ninaona hivyo. Wanakumbana na mkono wa dola kwa sababu hauwezi kusema unaandamana. Haya ameyasema Ruto Kenya. Hauwezi kusema unaandamana, unapita kwenye maduka ya watu, unabomoa, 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 unachukua bidhaa. Ehe, wewe unaandamana kudai haki au wewe ni mwizi? Unanielewa vizuri? Ndicho kinachotokea. Unazuiaje uchaguzi kwa kutembea barabarani? Swali la msingi. Ndio maana nimewahi kuwaambia no reform no election. Kwa maneno inaonekana ni jambo fulani kubwa sana, mitandaoni inaonekana ni jambo fulani lina maana sana. Ehe, lakini ni kauli mbiu ambayo practically haitekelezeki.
Sawa, tunaelekea Oktoba 29, ni siku ya kupiga kura. Pengine rai yako kwa vijana ambao
Vijana tujitokeze, tukapige kura, tuchague viongozi tunaowataka. Tumekubaliana nchi yetu itaendeshwa kwa misingi ya kidemokrasia. Demokrasia ina sifa moja: mawazo ya wengi ndiyo yanayo prevail.
Hasara za demokrasia, mimi nimesoma civics form 4, inasema mawazo ya wachache walioshindwa hayabebwi. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Ndio hasara ya mnampigia kura Juma na Ali. Wengi tukasema Juma aende, ila kuna wachache wamempigia Ali kura, lakini mawazo yao ndo tunaweka pembeni, tunachapa lapa kwa maana hiyo. Unanielewa vizuri? Hiyo ndio demokrasia katika mazingira ambayo tunavyo vyama 18 vinashiriki uchaguzi. Kimekimbia chama hiki, sijui wewe mazingira unanielewa vizuri? Chama hiki kimoja.
Kimekimbia.
Kama tunataka kweli kuhubiri demokrasia na wanaokimbia pia wanahubiri demokrasia, wanapaswa kukubaliana na ukweli kwamba wawaache wenzao wapige kura. Unaelewa? Kwa sababu wanaeleza kwamba tunataka misingi ya kidemokrasia iprevail nchini. Haya, tunawauliza nyie bwana we, kuna vyama 18 hapa vinashiriki, kwa nini nyie chama kimoja mvuruge? Kwa sababu ya maslahi ya nani? Kwa nini mvuruge? Uvuruge kwa nini wakati wewe tayari umeona wengi wameenda kwenye mchakato wa kura? Kwa nini uvuruge? Lakini tunawaambia wenzetu kwamba ili ufanye mabadiliko ya msingi ambayo wamekuwa wakiyadai yanafanyika bungeni. Haya, wanasema bunge lililopita ni la CCM peke yake, kwa hiyo hata sera zitakuwa za CCM. Hasa swali la msingi, mnataka mabadiliko yafanyikeje? Tuende kwenye mfumo rasmi wa bungeni au yatolewe kama zawadi? Kama mnataka kama zawadi, hiyo ndio mvutano wa CCM na hicho chama. Kwa sababu kuna taratibu ambazo kama nchi tumejiwekea. Na kwa nini unakuwa mvutano wa CCM? Kwa sababu ndicho chama kinachoshika serikali, wanavutana na serikali. Sasa inaonekana CCM iko nyuma hapo. Kwa nini? Kwa sababu ziko taratibu tulijiwekea za kisheria, kiserikali, zinazotuongoza wote. Sasa unakuja kujiuliza wewe, tumeshakubaliana kwamba tutapiga kura tufanye uchaguzi kikatiba kila baada ya miaka 5. Alafu mtu anasema tusifanye haya, tubadilishe sheria. Kwa mtindo gani? Kama hammo bungeni mtaweza kubadilisha sheria? Hauoni kwamba tukibadilisha sheria hivi hivi kwa mfumo rasmi ambao unahitajika bado CCM wamo mle, mtasema sera zilizopitishwa ni za CCM? Pambaneni muingie bungeni. Mkishaingia bungeni ndo mnaingia kwenye vyombo vya maamuzi, unapiga kura yako. Hii hapana. Hapo ndipo tunavyoenda. Lakini ukitazama ni kama wanataka mabadiliko yatolewe kama zawadi. Jambo ambalo haliwezekani.
Sawa, mimi nikushukuru sana Antipas kwa muda wako. Na mtazamaji pamoja na mfuatiliaji wa Cawabe Media, hapa ni kwenye chumba cha upasuaji wa kisiasa. Hii ni Political Theatre, na leo tulikuwa na Antipas Pamba, yeye ni msaidizi wa mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni katibu UVCCM Milenia ya 3 kata ya Kimara. Tulikuwa hapa tukijadili masuala kadha wa kadha. La kwangu jina mimi ni Salumu Amani. Tutakutana tena wakati mwingine. Kwa sasa bye bye.